Natumai anasikia huyo. Na kama utadanganya mimi nitajua kitu nitaongezea.
So guys, we are back. If you are new here at LevyneTV, kindly remember to subscribe. We are heading to 70K subscribers, then to 100K subscribers. So guys, mkiangalia hapa hivi, Obina shawasili. So we are here to talk. Obina peke yake ajisikia venye anasikia akisema, na kuna vitu ambavyo Sarah hapa ameamua kusema kwamba atavitoa. So Obina,
Yes bro.
the time you said kwamba hizi vitu ni kama hakuna kitu real ambayo inaweza tokea kwamba na nini na nini, my sisters Sarah and Sally, and I think you are saying the truth.
Sali. Mimi niliwaambia ukweli. Yeah.
Anyway, uko vipi?
Mimi niko poa. Niko na shughuli za hapa na pale. Namshukuru Maulana sasa hivi niko sawa kabisa. Yeah.
Ramsey, sijui tuanzie wapi?
Yes. Alafu ngoja. Guys, family, msione nimekaa hapa mkafikia naomboleza bwana. Venye tu nyumba ni ndogo sasa niona tu nikaa hapa. Mnaweza sema naomboleza. Mimi hapa siombolezi. So, mimi naomba tu juu brother yake kama bro, kama mimi nataka ukweli. Bro, si hata ni mimi hata. Wenye tuko hapa na pia wale watu wanatuona, wanatuangalia, wanataka ukweli. Wanataka ukweli. Juu unajua kitu kimoja kiko hapa na kitu ambacho kinashangaza ni kila mtu mmoja anajitokeza. Unaona huyu akishafanyiwa kitu. Hata tulikuwa tunajua tu venye huyu amepashapandishwa hiyo roskoko kwa uso, kuna mtu atajitokeza. Na kweli wewe ndio huyu umejitokeza. Na kila mtu anajitokezanga, eh? Pia anakuwa hata amekuja na drama zake. Sasa tujui pia wewe umekuja na drama gani, umejipanga na drama gani? Unaona? Na pia uchunge labda kama uko na drama utaweka masikio ya panya.
Huyu mtiifu.
Huyu ni mtiifu. Mimi si ati nimempenda yani.
Yeye ana maneno.
Ni mtiifu, ni mpole. So mi bro nakuomba tu, unaona? Kama huyu sister yako, muongeleshe tu bro, aseme ukweli. Sarah. Sarah.
Yes.
Jaribu tu useme tu ukweli wote tu. Obina ako hapa hivi. Na Obina ndiye amekupatia hii punishment. Unaona? Na pia hii punishment yetu imekuja kwa ubaya. Ni kelele yako ilifanya hii punishment ikakuja kwako. So ingekuwa tu poa useme ukweli wote, usifiche kitu chochote, uongee ukweli wote. Salimu mlijuana aje? Na vitu ngapi Sali amefanya ama vitu ngapi Sali amekuhusisha ndani kufanya? Ama ni mpango gani gani mmefanya na Sali ama mlikuwa mna plan kufanya nini na nini na Sali? Hiyo ndio kitu moja tu ambayo itakuweka huru. Example inakuja kwa Richi. Richi after amekubali kusema ukweli wote, akasema ukweli wote, hata kama Sali alitry kumfanyia nini na nini, but Richi saizi ako huru. Unanipata? Eh?
Eh,
Sasa mimi ningependa tu uongee tu ukweli wote. Hata kama utaongea maneno 200, lakini ukuwe umeongea ukweli, akuwe huru. Ama bro nasema vibaya?
Yeah.
Wakutoe kitu hapa.
Anaweza nini? Anaweza toa nini?
Si akana za ni sawa. Unaweza? Utaki?
Naogopa hivi.
So Sarah. Sarah.
yes.
Obina wewe ni kucheka kuisha tu.
Mimi sina maneno bro.
Haya, Obina.
Sina maneno.
Obina.
Yes bro.
Sasa like mimi nina swali.
Yes.
Sarah ako hapa hivi na anasema kuwa anakubali kuongea ukweli, si ndio? Sarah akikubali kuongea ukweli ama akiongea ukweli wote, we action gani ambayo utatake?
Kwanza kabisa nitakueleza. Kama kujua Sarah kujua kitu yote hawezi jua akota vitu zenye Sally anafanya. Anajua vitu nusu, hata sisemi nusu, kidogo sana.
Hajui zote.
Maanake pia ali-influenciwa hapo ndani, hakuelewa. Elewa. Kile ambacho mimi nilifanya nikampea hiyo punishment basi kuniongelesha mbaya na anijui, anifahamu. Elewa. Yeah, ajui. Atasema ile ambacho anajua na ukidanganya mimi nitajua. Ukidanganya tu mimi nitajua. Acha nikueleze ukweli. If you lie to me, I go know. That's it. Maanake ile kitu anaenda kusema kwa makini sana. Sema kitu cha ukweli. Kusema kitu ya uongo mimi nitajua. Ina nakueleza. Natumai anasikia huyo. Na kama utadanganya mimi nitajua kitu nitaongezea. Unanielewa wewe?
Sarah alafu sasa analia nini?
Mbona ali?
Ana imagine sasa enda sleepover.
Ah, yeye na Sari wako na nguvu.
Ana imagine sasa enda sleepover mahali.
Sitajitoa hapo.
Leta tu nimuulize nini? Ama Levyne utakaa hapa umuulize?
Ah, muulize tu.
Sarah. Sauti basi. Unaona Sarah like? Eh? Sarah.
Yes.
Nikuulize.
Eh.
Wewe na Sally mlijuana kiaje kiaje? Juu umesema Sally si sister yako.
Ongea brother yako akiwa hapa asikie.
Yeah.
That's the way tutakusaidia.
Nataka kusikia kila kitu.
But kama unadanganya Obina kwa hapa. Obina umesema akidanganya kuna kitu unafaa kufanya.
Leo mimi nitamfanyia kitu kingine mbaya sana.
So usirisk.
Mimi sikudanganya.
Sasa afadhali tuongee tu ukweli.
Usirisk.
Wewe na Sally mlijuana njia gani? Ama mlijuana kwa biashara gani?
Mi na Sally in fact hata hatujuani sana. Eh.
Mlijuana vipi? Unajua sasa kitu iko ueleze vile umeulizwa.
Eh.
Mlijuana vipi? Hata kama ni kidogo, hiyo kidogo mlijuana vipi?
Sasa after sister yangu amepotea, ndo hapo Sally alinipigia akaniambia unajua kenye imehappen.
Ona unakata story.
Sasa jua in fact
Ukiulizwa umeenda kwa choo sema ya nimeenda kwa choo, sasa niliingia kwa choo nikatoka.
si akinipigia ndo alijiintroduce.
Si hapo umeingia kwa choo. Sasa alikupigia
Akajiintroduce.
Na mbona ulikuwa unasema ni sister?
na mbona ulikuwa unasema sister yako?
Sally. Aliniambia tukienda huko useme mimi ni sister yako. Hivyo ndo aliniambia.
Mimi naelewa, acha nikwambie ukweli before msichana aongee kitu. Mimi ndio msichana ana shida.
Huyo.
Aliinfluenziwa na Sally.
Lakini mbona hakubali kuinfluensiwa?
Naelewa.
Why?
Aliinfluenziwa ndio maana juu ya sister yake. Sister yake ndio mbaya, yule alipita mbaya sana huyo. Na huyo mimi hata ukiuliza huyo brother yake atakueleza. Maana anajua ni ile vitu zingine anaficha. Alipita ndio mbaya sana, alikuwa anazuru hata kwa nyumbani najua kwa anakaa huko.
So wewe penye unaona kwa like vizuri. Huyu ni brother yake.
Ah, huyu brother yake huyu. Maana kwa watatu kwa. Yeah. Huyo ndio mkubwa.
Ni ukweli wewe ndio mkubwa.
Vile nimekuambia, hawa wadogo wangu wamelelewa vizuri na sijaijua kitatokea hiki. That's why nimekuja nikashangaa. Mnaniambia mwingine kwa yai, nashtuka.
Ya mwingine niko naye. Niko naye kweli.
Obina anatembeanga na wao. Unasikia? Alikuwa mfuko anatembea na wao. So Sarah.
Ungeweza kusema ukweli usaidike.
Sasa mi sijui story mingi za Sally lakini naweza sema najua tu kidogo.
Sasa hizo kidogo.
So Obina nimekuulize, wewe kuna venye umesikia ukisema kwamba yeye hana kosa zaidi. So uko ready kumfree?
Iwapo atasema ukweli ambao anaujua, akijaribu kudanganya basi sitamfree kwa sasa hivi.
Na ona hata akisema, ona ana hata akisema ukweli amtoe Sally yako wapi?
Tampa muda.
Maana mwisho walikuwa na Sally.
Sally mimi naelewa mali hapo.
Oh, unajua mali yako.
Mali hapo najua.
Okay.
Sikuwa na shaka naye.
So iko hivi. Sitaki tupoteze muda mwingi hapa. Vitu ambavyo ulikuwa unasema vya nani viko wapi?
Za Obina. Mi naweza mpeleka penye passport yake. Passport ndo naweza sema najua penye iko sana.
Acha nikusikiza kitu moja.
Si ilisema kani.
Eh.
Ilifikia wapi hadi ukajua penye passport ipo?
Si tukikuwa na Sally aliniambia hadi akanionyesha.
Alikwambia. Ya Obina. Obina imeandikwa Obina good luck.
Eh.
Kueleza hizo vita zikuchoma bro. Nilikwambia hizo vita zikuchoma.
Zipo.
Zipo kabisa.
Mbona Sally amua kuwa mgumu hivi?
Pesa zangu zipo.
After all these yenye wanapitishwa through, hataki kupeana. Why?
Na ngoja wewe. Gari ya brother yangu iko wapi?
Sasa mi nimesema sijui vitu zote. Sasa gari sikuonyeshwa.
Eh. Na alikuambia about hizo story juu kama mlikuwa nyinyi wote.
Eh.
Sasa hapo kama alikuwa
Sally tumekuwa na yeye siku mbili peke yake.
eh.
Na venye after mi nimehapeniwa hivi sijamuona tena, sasa sijampata, tujaongea na yeye tena.
Eh. Eh.
Eh.
Anaishi wapi? Ama hizo passport alikuonyesha zimkiwa wapi naye?
Maybe niwapeleke.
Sasa hujui huko.
No, lakini naweza wapeleka.
So uko ready tupeleke?
Eh.
Na condition gani ulikuwa unasema eti lazima kuwe na condition ndio tupeleke ni gani?
After wameni free.
Hakuna.
Eh.
Na kama ni hakuna kitu mimi nafanya.
Juu nisikia akisema kwamba
Hiyo tunajua hiyo.
Wewe basi nenda ukachukue.
nataka Obina akuje hapa niko na condition.
Mimi sipangi condition bro. Kitu ambacho nitafanya leo
Nitaendaje nikiwa hivi?
Unajua naogopa kutembea hivi.
sipangi condition.
Tunachukua Bolt, eh? Tunamweka nyuma ya Bolt, tunakaa hapo hivi. Sasa anaweza ona macho moja. Hata afadhali tukate hii ni tununue ingine, aone macho, unaona? Lakini tuende, aelekeze dereva mpaka tuende.
Yeah.
Tunaijua hiyo.
Sali walikuwa hata wamekwamana na Richi akasema hivyo hivyo tu. Sasa hii ni idea Sali amemwambia ende uambie wakutoe wadanganye hivi na hivi na hiyo tunaijua, tumekuwa wajanja pia.
Nimesema sijaonana na Sali kuanzia juzi.
Unaweza tu sema hivyo, kusema unaweza sema hivyo.
Alafu Sarah, mbona ulikuwa unasema kwamba hamtuwezi, nyinyi hamtuwezi? Ulikuwa unamaanishanga nini ukiwa na Sali ukisema hivyo?
Aliniambia kuna powers mingi sana.
Eh?
Aliniambia kuna powers.
Alikwambia kuna powers.
Eh.
So ukasema mtatuweza. Sasa ukaamua kuingia ndani ya Sali pia msema hamtatu.
Lakini ngoja niulize.
Sasa hebu imagine saa hii unanyesha, alafu unanyesha kutoka kwa forehead.
Acha niulize. Acha niulize tu. Ulitoanga tu hapo courage tu ya kutembea na mtu ako na pembe kwa kichwa?
Oh. Ana tent.
Eh?
By the way, ulitoa wapi courage?
Ananyesha huyu.
Eh. Si umeona hizo mapads ziko hapa?
Ah, kazi nzuri hiyo.
Hujaona?
Bro, huku ni El Nino. Unajua ile mvua El Nino?
Kazi nzuri hiyo manze.
Ulitoanga wapi courage tu ya kutembea na Sali akiwa na pembe?
Sasa yeye alinipea roho akaniconvince akaniambia twende utapata sister yako.
Mm.
Eh. Mimi ndo Sali aliniambia na mimi nikakubali juu ya sister yangu.
Na wale wasichana ulikuwa nao wako wapi jana?
Sasa si venye nyinyi mlikuwa mnawafuatilia wakatoroka wakisema hawezi tembea na mimi tena.
Mhm.
Eh.
Oh, wenye ulikuwa na wao ni wakina nani?
Si ni marafiki wenye walinisaidia.
Wako rende asali ama vipi?
Aya, tupe majina.
Sasa mimi sijui.
Tupe majina.
Tupe majina zao. Eh?
Eh.
Aya, nani na nani? Ule mweupe anaitwa nani?
Anaitwa Masi.
Masi. Eh?
Eh.
Na ule mwenye hakuwa na nyama, ule nyama moja. Anaitwa nani?
Anaitwa Shani.
Shania.
Eh.
Shania.
Mm.
Eh. Wanaishi wapi?
Ni mabeshte yangu niliwapigia simu.
Sawa, mabeshte zako. Wanaishi kwa mabeshte wao.
Si niliwapigia simu.
Si useme wanaishi wapi? Wanaishi wapi ni mabeshte wangu? Hiyo ni swali nimekuuliza.
Eh, Ramsi unauliza maswali mingi na mimi naumia.
Nini nilikwambia ukuwe na kiburi?
Umenitia hapa nini Levi?
So kitu imefanya kuita hapa hivi, anasema eti kwamba anataka kupata hizo vitu zake. Lakini tena unasikia ako na condition.
Condition gani? Mimi sipangi condition bro.
Hmm?
Bro, chunga usikanyage hiyo.
Sipangi condition mimi.
Hmm?
Ah, mimi sipangi conditions.
Hakuna vile unaweza mfree at least ndo akupeleke penye.
Ah, nipatie vitu tunaenda, maanake magari ziko Bolt. Hamna haja tumie public. Elewa?
Sasa sina nguvu.
Hamna shida, utalala tu kwa Bolt. Bolt haina shida. Kwa karibu hata magari 4, bali pesa ziko za kulipa.
Ilikuwa msafara.
Olewa.
Ona sasa nani Lupita? Ah, sasa hata nakuita Lupita. Sarah, unajua mnafanana.
Hmm?
Sarah, nikuulize swali.
Yes. Uliza.
Unapenda maisha yako?
Kabisa.
Unajiheshimu?
Kabisa.
Uko na boyfriend?
Mm.
Unafurahia akiona hizi vitu, si ndio?
Ah,
Haya, tuambie ukweli.
Asa hii aone.
sasa nimwambie ukweli kitu inajua.
Umekubali tutafuta gari tukuweke nyuma tuende hadi huko? Ama hutaki hivyo?
Mimi siendi kaa niko hivi. Sasa nitaonekana aje hivi?
Sasa mnapata picha.
Kwani ziko wapi hizo vitu? Hmm?
Ama tungoje mwanamke anamaliza siku ngapi kunyesha?
Sasa sijui kaa itamaliza venye huo sijui kaa itakuwa normal juu sasa iko kwa kichwa.
Itamaliza, itakuwa noma, usikuwe na shaka. Kwani nini imebadilika?
Kwa kichwa, kwa uso.
Si ni kioo tu iko.
Position imechange.
Hebu kwanza hata niangalie leo.
Haina shida. Lakini behave ina behave.
Sasa niangalie leo ni tarehe ngapi? Date 11. Nitakuwa nakuona hivi najua unanyeshanga date 11.
Ramsey.
Ama wanarukishanga.
Eh, zinaruka.
Na unajibu tu.
So, I don't.
Anyway, but unaona mimi wacha niseme tu kweli bro. Unaona huyu boy ako poa na kama bro usijaribu tu kuongesha tu sister yako tu.
Maana huyu ana maana.
Nimejaribu kumwongelesha, amesema paka huyo ndugu Obina ama sijui nani.
Obina ndio huyu hapa hivi.
Ndo anasema, amesema paka afike hapa, ampe condition ndio tuongee.
Hiyo condition mimi sikubali.
Bro utakanyaga hizi.
Ah, niko makini bro. Kwa makini vile huwa nakuwa makini nikiwachezea hao.
Sasa bro like lakini kitu pia inakuwa ngumu. Sasa umeamini kuwa ona we Sarah wewe.
Nasikiza.
Sasa saizi hebu niambie kama brother yako angekuwa hapa, nani saizi angekuwa anakuhudumia?
Sasa mimi nilifanya marafiki zangu wakaniogopa wakisema mimi ni mbaya.
Sisi ndio tulifanya ama nyi?
Si nyinyi mlikuwa mnawaita waongee hapo.
Ehe. Wewe kama ungeshikana na Sali, hizi vitu zingekutokea? Wewe ungekuja, ona pale hata Levyne alikuuliza tu na upole by the way, hata Levyne sijaona akipeleka mtu mbio. Na upole tu akakuuliza hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi ni aje? Ukasema nyonya.
Iko na nguvu mingi.
Kile ambacho mimi nataka niambie huyu msichana, huyu mwanadada ni hivi. Usimuone simba amenyeshewa ukadhani paka. Alafu kingine ni kwamba usiuone mti umesimama, huwezi jua mizizi yake imefika wapi. Usiuone tu udogo mti, usiuone na uchukulie hivi. Huwezi jua mizizi imefika wapi. Elewa. So hilo ni funzo. Lakini mimi kutoka hiyo hali siwezi. Hiyo condition yako siwezi kubali kabisa. Unafaa ujue hivyo, siwezi kubali. Alafu kile ambacho nitakwambia ni moja. Wewe fanya hivi. Mimi nataka kuchukua magari angalau sijui Bolt ngapi. Ah, kama yuko hapa atanisaidia vitu zingine. Chukua hata magari 4, mradi nipate passport na visa. Basi nitashughulika, wewe utakuwa free, basi nitaachana naanza nao au mjitaje magwiji hao.
So bro, umesikia vile anasema?
Tangana nao mimi.
Namsikiza.
So your last words ni gani?
Kila ambacho mimi nitaambia fans ni ile, ni msiwe na shaka. Hata mimi na deal nao proper. Lazima magold digger wapunguke Kenya.
Kwa Sarah?
Kwa sababu mimi nitamwambia hiyo condition siwezi kubali kamwe, siwezi. Kile ambacho nitamwambia nitaenda naye, hata ila kwa magari ngapi tutalipa, nipeleke pale hizo vitu zipo, hamna shida.
Kwa brother yake?
Brother yake mimi nitamwambia hiyo iko sawa. Ni mtiifu, siwezi kudanganya. Maana angekuwa mtu wa vurugu singekuja hapa. Angekuwa tena mtu wa vurugu, mimi ningemfanya vile nimefanya sister wake, lakini yeye ni mtu mtiifu. Ila hata pia mtiifu, lakini alikuwa influence. Elewa. Mtu mbaya nilipita. Hiyo.
So guys, wacha tumalizie hapa basi, sisi tuondoke bro. Sisi tunaondoka. Umesikia the reason. Wewe kaa chini mkielewana, kama atakubali atachukua hadi huko. Achukue hizo vitu ni sawa. Obina atajua vile atafanya. Sawa?
Sawa sawa.
Sawa. Ramsey, tuende ama umpende udem pia hutaki kutoka hapa.
Yes. Mimi mambo ya head style inaanzia wapi?
Wait guys, before you leave, kindly go to my Facebook page. Niko 1.5K followers, 1500. So this is my Facebook page. So kindly go to Facebook, follow my page. Then I am also in TikTok. So follow my TikTok pia. Niko 40K, nifikisha 100K tafadhali tu. Kama mnawacha hapo 1000 plus, enda tu kwa Facebook yangu. Kisha nikiamka nipate niko 2K followers, nitashukuru. So this is my Facebook page. So ukitoka Facebook, ingia hapa in TikTok. This is my TikTok page. Go in TikTok, follow me. Nitakuwa na post huko and updates mnazipata. So guys, thank you so much. Go search LevyneTV everywhere kwa social media handles. Follow me, like the page, comment, follow. Thank you.